Julai 17, 2025, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi Dira ya Taifa Maendeleo 2050. Dira inayolenga kuielekeza Tanzania katika maendeleo jumuishi, shindani na endelevu. Katika hotuba yake ya uzinduzi, Rais Samia alisisitiza kuwa ili taifa lifikie malengo yaliyowekwa kwenye dira hiyo, ni lazima kuwe na mabadiliko ya fikra, namna ya utendaji kazi na maboresho ya mifumo ndani ya taasisi za umma, sekta binafsi pamoja na jamii kwa ujumla. Nukta TV imetembelea maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na kufanya mahojiano na wananchi ili kubaini kiwango cha uelewa wao kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo, ambapo imebaini bado kuna kundi kubwa la wananchi ambao hawana uelewa wa kutosha kuhusu maana, dhamira na malengo ya dira hiyo.
Masuala ya dira, kusema kweli, kwa mimi binafsi sifahamu chochote. Hata message zikiingia za Ahmad Basha, kwa sababu sielewi na sina ufahamu na hicho kitu.
Maanake sijui ni kitu gani kinachohusiana nayo.
Nisiwe muongo ase. Sijui chochote kuhusu dira. Na bado sijafuatilia dira ni nini. Yeah.
Kiukweli sijawahi kufuatilia wala sikutaka kujua kuhusu dira. Sijui niseme labda muda sina, yani mambo mengi yanaingiliana, mchanganyiko, utajichanganya.
Napozungumzia dira, mimi naelewa dira ni mwelekeo. Mimi ninavyoelewa, dira ni mwelekeo. Na siku zote mtu yoyote ambaye anafanya kazi lazima awe na dira. Huwezi kufanya kazi au huwezi kufanya biashara kama huna dira au mwelekeo wowote wa shughuli yako unayoifanya. Kwa hiyo serikali kitu alichokuja nacho cha dira ni wamekuja na mkakati mzuri kuhakikisha kila Mtanzania anaboresha mazingira yake ya maisha, yeye pamoja na familia zao na watu wengine wanaowazunguka katika jamii. Kwa hiyo tunapozungumzia dira, serikali wamekuja na kitu kizuri. Hatuwezi kufanya kazi bila dira.
Kwa mujibu wa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Dr. Fred Msemwa, dira hiyo imeandaliwa kwa ushirikiano wa karibu na wananchi, ambapo zaidi ya watu milioni 1.17 walishiriki moja kwa moja kwa kujaza madodoso na kutoa maoni. Hata hivyo, idadi ya walioshiriki ni sawa na asilimia 1.72 ya Watanzania wote ambao kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS wanafikia milioni 68 kwa sasa. Kwa upande mwingine, baadhi ya wananchi waliobahatika kupitia dira hiyo kupitia mitandao ya kijamii wameonyesha mashaka katika utekelezaji wa baadhi ya malengo, ikiwemo uwezekano wa kufikia pato la shilingi 50,000 kwa siku ifikapo mwaka 2050.
Kuna wananchi ambayo hata kwa siku kupata 1000 ni kazi ngumu. Sasa utaniwekeaje dira kwamba kufikia mwaka 2050 atakuwa anatumia shilingi 50,000? Ni kazi ngumu, sababu hana uwezo wa kupata 1000. Hiyo 50,000 ataitoa wapi?
Serikali na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi na serikali wakae waone mikakati gani ambao wanaweza kuwasaidia wafanyabiashara wakafanya kazi katika mazingira salama na sahihi kwao, ili tuweze kufikia hicho kipato cha 50,000 kwa siku.
Nukta TV imezungumza na wataalamu wa uchumi waliobainisha sababu zinazowafanya wananchi kutokuwa na uelewa wa kutosha wa masuala muhimu ikiwemo dira ya taifa. Kwa upande wake, Oscar Mkude ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi amesema jambo hilo linasababishwa na wananchi kupuuzia vitu vya msingi kwenye maisha yao.
Wamefanya vikao vingi, wamekutana na watu wengi, makundi mbalimbali. Palikuwa pia na fursa ya watu kuchangia maoni yao kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo kwa upande wa kuwepo fursa ya watu kushiriki, fursa ilikuwepo. Sasa watu hawakushiriki, baadhi ya watu, na hawana hata habari kama ni kitu gani kinaendelea. Hii ni tabia ya Watanzania, hawajihusishi na chochote kuhusu swala la siasa. Kwa mfano, wanakuambia tu mimi hiyo watafanya tu wenyewe, mimi hainihusu hiyo. Anajiona yeye ni si sehemu ya wanaohusika na jambo hilo. Hiyo ndio tabia ya Watanzania, na ni tabia ambayo msingi wake hasa unatokana na watu kutokujua. Wenyewe wanafikiri wanajua, lakini kumbe hiyo ni ishara ya kutokujua mambo yakoje. Kwa mfano, unaposema hutaki kushiriki kwenye masuala kama haya, haya ndio masuala ambayo yanakuathiri wewe moja kwa moja, utake au usitake, as long as unaishi Tanzania. Unless kama watu wenzetu wanataka kuondoka wakaenda wakaishi kwa nchi nyingineko, lakini kama wataishi Tanzania wataathirika either positively au negatively, inategemea na utekelezaji wa hiyo dira itakavyokwenda.
Profesa Abeli Kiyondo ambaye ni mshiriki wa maendeleo ya uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisema serikali ina mchango mkubwa wa kuwafanya wananchi kutoelewa umuhimu wa dira.
Huwezi mtu akapata uelewa bila kushirikishwa kikamilifu, na huwa mimi natoa mifano tu ya vitu vinavyofanania. Leo hii ukienda ukamwambia an average person ubaya ubwela ni nini, an average person will tell you. Sio kwa sababu hivyo vitu vina mambo ya ajabu, lakini watu wanashirikishwa, watu wana feel wako part ya hiyo. Mpaka nashangaa kuna watu wanajiita kwa majina ya team, sijui Abeli Yanga. Shida kubwa ambayo tunayo kwenye serikali ni kwamba vitu vingi sana vimewekwa na kufanywa kana kwamba kuna a certain selected few ambao ndio wana deserve kuwa in the Wataenda watakwambia, bwana, unajua mpaka kuiandika hii tumeshirikisha kabisa wananchi, tumefanyaje? Lakini ukweli ni kwamba wananchi ni watu wale wale ambao wanakuwa recycled kwa kualikwa kutoa maoni, na wale wale wengi wao ambao wamealikwa Dodoma juzi. If you don't engage people, usitegemee wewe utafanya kila kitu alafu unawatangazia mwisho wa siku kitu hicho, alafu wawe excited about it. It never happens. Sio kwenye government, sio kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ni basic understanding tu ya good governance kwamba meaningful participation ndio ambayo inatengeneza ownership kwenye kitu. Huwezi ukafanya kila kitu alafu baadaye unaambia jamani, kitu chetu ni hiki. They will never be part of it kwa sababu you never include them meaningful, unapigia mstari hilo neno meaningfully katika kuandaa hicho kitu.
Hata hivyo, wataalamu hao wamesema serikali ina uwezo wa kutekeleza mikakati mbalimbali itakayowawezesha wananchi kuongeza uelewa wa dira ya taifa pamoja na namna ya utekelezaji wake utakavyofanyika.
There has to be some level of education kwa watu kujua hilo, kwa sababu otherwise wanadamu tuna tendency ya kuangalia leo nakula nini, leo ninavaa nini, leo ninalala wapi. Kwa unapomwambia sijui 2050, mtu mwenye njaa zake anaona tu ni mipango tu mingine ya kuwafaidisha wale ambao ndio wana participate meaningful kwenye hivi vitu. Kwa hiyo partly wao wana responsibility ya kujua kwamba wao ndio wamiliki, lakini kufanya hivyo ukiwa unaishi hand to mouth na unaiangalia leo hata kesho majaliwa.
Kuendelea kutoa taarifa kama hizi, kuendelea kuhamasishana na kuendelea kutumia njia mbalimbali. Watanzania wako bize, wako tayari kabisa waache kupata kitu maana wakaangalie muziki au mpira tangu asubuhi mpaka jioni. Serikali nafikiri kupitia Planning Commission wataendelea kutoa zile elimu kwa maana ya media au public engagement, wataendelea bila shaka, na utaangalia ilivyo ile dira, yani wala sio ngumu kuelezea jamii, kwa sababu ile dira inahusisha kila idara, kila ofisi ya serikali.
Je, wewe umeielewa Dira ya Maendeleo 2050 na una mchango gani katika kuyafikia malengo yake? Jina langu ni Fatuma Hussein, Nukta TV.